Wachezaji wa gofu wa Kenya wanaimani kwamba watatia fora katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open ambayo yatafanyika kati ya Machi tarehe 9 na 12, uwanja ukiwa ni Muthaiga Golf Club. Mwanahabari wetu Hilary Anekea alikutana na Mike Kisia ambaye ataiwakilisha Kenya na kuandaa taarifa ifuatayo.
How are you doing?
Wakati wowote watu wanapozungumza kuhusu baadhi ya wachezaji wa gofu wanaokua kwa kasi nchini Kenya, jina la Mike Kisia halitakosa kutajwa. Kisia mwenye umri wa miaka 24 ameshinda mataji kadhaa nchini pamoja na Kabete Open mnamo mwaka 2019 na ubingwa wa Mlima Kenya mnamo mwaka 2020. Nyota huyu alizaliwa katika familia ya wachezaji gofu na hivyo kucheza gofu kulikuja kirahisi.
My dad plays, my uncle plays, like kila mtu kwa familia anacheza. So that's how I started. Okay, nikiwa kwa hao nikiwa mdogo, my dad alikuwa anafanyanga practice, kuna shamba kubwa. So alikuwa anapiga balls huko. Naona akienda tona anarudi na trophy ama zawadi. So every time nilikuwa naona akienda Nairobi akirudi nasema hata mi one day I'll be like him.
Bidii yake imezaa matunda baada ya kushiriki mashindano ya Kenya Open kama chipukizi uwanjani Karen Country Club. Mwaka huu atashiriki kitengo cha wachezaji wazoefu.
Ile time nikicheza kama amateur nilikuwa na bado ma pressure mob nini, but when I turn pro nika put more effort. Vitu saa hizi zinakaa si ni ngumu, lakini si ngumu sana. Kuna some changes. Yeah.
Hata hivyo, kupata tiketi ya kushiriki Kenya Open haikuwa rahisi.
Competition imekuwa tight, so you know wanachukua top 8. So unajaribu number 1, ukiona ni ngumu unajaribu kuchezea number 2, ukiona ni ngumu unajaribu hapo, bora ujiposition kwa position. But last two games nilicheza poa sana sana, ya Karen ndio iliniingiza nikapata points mob. Nikaruka hapo, so the one from Tiger ilikaa tu ngumu ni make two cut, alafu ndakuwa niko ndani nikasecure slot. So it's not a easy journey, ni ngumu cause mnazunguka everywhere, mnaenda Uganda, Mombasa, wapi, so si rahisi.
Na anawazungumziaje wachezaji wa kimataifa?
Hao ndio si uangalia into the world, hata tukienda YouTube hao ndio si uona vitu wanadu. So tunafurahia kucheza nao. So ni kujicompose, tutakuwa fiti. Kujicompose tu, ng'ang'ane na hiyo pressure, utakuwa sawa.
Hilary Anekea, NTV Michezo, Nairobi.